Wizara yetu ya elimu, hiyo shule haina laboratory. Nimewaambia watafute milioni 6 wakuja ajenge laboratory ya watoto wa hapa Njiru, ndio watoto wa hapa wapate mahali pazuri pa kusoma. Jameni, munajua elimu ndio inatuletea usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wakipata elimu wanakuwa sawa, na nia yangu ni kuweka usawa katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana jameni? Mimi vile vile nitazunguka hii Kasarani yenu mpaka tuhakikishe ya kwamba Kasarani hii inabadilika. Jambo la pili, mimi nimekuja hapa Kasarani ni kwa sababu ya mambo ya maji. Hii Kasarani imeteseka miaka nyingi haina maji. Niliwaeleza ya kwamba tutaweka mpango mzuri ya maji. Sasa ile Northern Collector Tunnel tumekamilisha. Tumeunganisha mfereji mkubwa kutoka kule Kasarani na inatembea mpaka Embakasi. Na hiyo mfereji sasa inaanza kule Kamulu, imeanza kuwekwa maji kwa manyumba. Mimi nitarudi hapa wakati in the next 6 months, wakati hiyo maji yote imesambazwa Kasarani hii, ndio watu wa Kasarani wawe na maji. Muache kukunywa maji ambayo inaharibu meno yenu na inaharibu afya yenu. Muwe na maji safi kama ya mji wa Nairobi. Ni kweli ama si kweli bwana? Tunaelewana? Vile vile hii Nairobi sehemu hizi, hasa sehemu ya Eastlands, hii constituencies ya Eastlands haijakuwa na mambo mawili tena muhimu, barabara na vile vile mambo ya sewage system. Tumekamilisha sasa mambo ya sewage system, mimi naenda kuifungua leo ili maji taka yote ya Kasarani ya Embakasi constituency zine sasa iko tayari, ndio tuondoe maji taka, muishi katika mazingira ya sawasawa. Kasarani hoye! Kasarani hoye! Njiru hoye! Jambo la tatu, tulikubaliana tupange ajira ya wa vijana. Vijana wa Njiru muko? Vijana wa Njiru muko? Vijana hoye! Sikizeni vijana, sawa sawa. Sikizeni vijana wa Njiru. Mimi siongei hapa siasa, naongea mambo ya maisha yenu. Hii Nairobi hii, jana, juzi, Jumatatu, leo nitaanzisha miradi mbalimbali ya affordable housing. Mwisho tutakuwa na nyumba 100,000 tunajenga katika Nairobi hii. Na hizo kujenga hizo manyumba 100,000 inahitaji vijana zaidi ya 50,000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana wa hapa Njiru munisikize kwa makini. Kazi haiwezi kukufuata nyumbani, lazima ujitume. Ama namna gani bwana? Si namna hiyo? Si lazima ujitume. Sasa umesikia, hata leo naenda kuanzisha program ya affordable housing ya nyumba karibu 5,000 leo. Mujipange hapo kwa affordable housing. Pale inahitaji engineer, tunahitaji plumber, tunahitaji mason, tunahitaji carpenter, tunahitaji electrician, mtu ya mkono, mama wa kutengeneza chakula, kila mtu tunahitaji huko. Sasa wewe si uende ujipange hapo na ajira bwana, ama namna gani? Kama wewe si engineer, si unaweza kufanya ya plumber? Na kama wewe si plumber, si ufanye ya mkono? Si kazi ni kazi? Ama tulisema namna gani? Tuendelee ama tuendelee? Jambo la nne, Njiru munisikize. Vijana hoye! Hii Nairobi iko na vijana wengi ambao bado hawana ajira. Ni kweli ama si kweli? Jumatatu, nataka msikize watu wa Njiru. Sawa sawa. Hii Jumatatu pale Kamukunji nilianzisha program kubwa ya mambo ya Nairobi River Regeneration, na mulisikia nikisema tayari tuko na vijana 22,000 wanafanya kazi hiyo ya Nairobi River Regeneration. Lakini kuanzia mwezi ujao tutaajiri vijana mpaka wafike 50,000. Vijana wa Njiru, nataka mnisikie vizuri, nirudie tena, mwezi ujao tunaajiri vijana ifike 50,000 wa Nairobi River Regeneration. Na nimekubaliana na huyu Karauri mbunge wenu. Nyinyi vijana, vijana hoye, vijana hoye, Hiyo mpango ya Nairobi River Regeneration, tunataka kupanga Nairobi River iwache kuwa sewage, iwache kuwa na solid waste. Tuondoe solid waste, tujenge sewer line kilomita 60, tuhakikishe ya kwamba tunapanua hiyo river, hiyo mto, tuhakikisha kwamba tuna deepen hiyo mto na tunajenga nyumba zingine 50,000. Wale watu wote ambao walitoka kutoka riparian reserve, nyinyi ndio mtakuwa wa kwanza kupatiwa hizo nyumba ya social housing, na tuko na jina ya kila mtu ambaye alitolewa kwa mto pale, ambaye alitoka kwa sababu ya mafuriko. Tutaanza na nyinyi wakati tunapatiana social housing ambazo tunaanza sasa kujenga. Nairobi hoye! Mimi nawaulizeni jameni, sawa sawa, si tulikubaliana tufanye kazi? Vile vile nimekubaliana na mbunge wenu huyu Bwana Karauri, bado tuko na sehemu nyingi iko na giza hapa Nairobi, hamuna stima ya kutosha. Now we have agreed on a program ambaye itahakikisha sehemu hii ambayo iliwachwa nyuma pia inawekwa stima, na kuna barabara nyingi hapa ambazo hazijashughulikiwa. Mimi nimekubaliana na governor, nimekubaliana na hao waheshimiwa, tunawapatia shilingi bilioni 2 kutengeneza barabara ndogo ndogo za hapa Nairobi zikiwemo za Kasarani. Nyinyi mnanielewa my friends? Tuko pamoja? Nasikizeni marafiki zangu, si tunaelewana jameni? Si sasa ni 2025, si uchaguzi itakuwa 2027? Si nyinyi ndio mtaamua kulingana na ile kazi mtu amefanya? Si nyinyi ndio mtaamua kulingana na ile kazi mtu amefanya? Sasa kila mtu afanye bidii. Mimi kazi yangu mimi nitafanya, nitapanga ajira ya hawa vijana, nitapanga barabara zenu, nitapanga maji, nitasomesha watoto wenu, nitajenga madarasa. Tukutane 2027 na wale wako na maneno. Si nyinyi ndio mtaamua? Na kila mtu anapimwa na kazi yake, ama namna gani, watu wa Njiru? Mimi nataka niwaambie hivi vile vile, mimi nimesema hivi kwa sababu naamini kwa usawa na naamini ya kwamba kwa umoja ya Wakenya. Nimesema ya kwamba tuungane chameni. Waswahili wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Ni kweli ama si kweli? Ndio nimesema serikali ya Kenya inatoshea wananchi wote wa Kenya, inatoshea jamii zote za Kenya, na serikali ya Kenya ni ya watu wote wa taifa letu la Kenya. Na ndio mimi nawaambia, sio lazima jamii moja itoke ndio ingine ipate nafasi. Sisi wote tunaweza kupata nafasi katika serikali hii ya Kenya. Inatoshea jamii zote za taifa letu la Kenya. Na ndio tumekubaliana na viongozi wote akiwemo former Prime Minister Raila Odinga, tumekubaliana ya kwamba hakuna haja ya siasa ya ukabila ama dini ama migawanyiko ama ubaguzi ama chuki. Sisi wote tuungane kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Na mimi nawaambia watu wa Njiru, mimi nitasimama kidete kuunganisha wananchi wote wa taifa letu la Kenya. Tuweke umoja, tuondoe ubaguzi, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko, tuondoe ukabila, tuhakikishe Kenya inatembea pamoja. Watu wa Njiru, jameni, mimi nawauliza kwa unyenyekevu, mkubali tutembee hii safari pamoja ya kuunganisha Wakenya. Mnasemaje watu wa Njiru? Tuko pamoja? Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono. Wale wanasema tuungane. Mimi nakubaliana na nyinyi, kuungana ndiyo mapenzi ya Mungu. Na mimi nawaambia jameni, mimi nawaeleza without fear of any contradiction, I want you to tell you the great people of Njiru and Kasarani, we are one nation, we are one people, and it is my responsibility, it is my duty as the leader of this country to unite all communities in Kenya, work with all leaders in Kenya, work with for all citizens of the Republic of Kenya, because that is what will make us stronger.
As a nation, we must avoid the things that divide us. And I am going to be firm, I am going to be forthright in uniting the people of Kenya. Na mimi nawashukuru sana, mnakubali tuunganishe taifa letu la Kenya. Njiru hoye! Njiru hoye! Kasarani hoye! Mimi niko hapa na viongozi wengi. Niko kwanza na naibu wa rais Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki awasalimie.
Wewe.